Haya mtazamaji, hujambo na karibu. Mimi ni Ben Chumba.
Nami naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Susan Thuku.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza kuwa mfumo wa kielektroniki wa utoaji zabuni utaendelea kutekelezwa licha ya changamoto zilizoripotiwa katika utekelezaji wake.
Naibu Rais alikuwa akijibu malalamishi ya baraza la magavana ambalo lilieleza kuwa mfumo huo mpya haujaweza kutekeleza ipasavyo na sasa umekuwa kikwazo katika ununuzi wa bidhaa muhimu za serikali za kaunti ikiwemo dawa na vifaa vya matibabu.
Mwanahabari wetu Giverson Maina anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
We must preserve and implement devolution because the issues that devolution was supposed to resolve are as critical as they were 15 years ago when we enacted the constitution we have today.
As a council, we have no problem with automation. I want to put that on record. We have no problem whatsoever with automation. But Your Excellency, we feel that this EGP thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to reverse it, or it will be implemented with pain that was not necessary.